Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimesema kitaendeleza ushirikiano mzuri na Chama cha Ukombozi cha Kikomunisti China CPC katika kuimarisha uchumi, siasa, uzalendo na mapambano dhidi ya umaskini kwa maendeleo ya nchi. Hayo yamesemwa na Katibu Idara ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa SUKI Hadija Salum Ali katika ziara ya ujumbe wa Chama cha Kikomunisti cha China CPC na Idara ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa iliyolenga kutoa mafunzo kwa wanachama 50 tawi la CCM Pete. Amesema ni vyema wanachama kuyatumia vyema mafunzo hayo ili kuimarisha elimu, uundwaji wa siasa na maendeleo katika sekta ya kiuchumi na kijamii na uzoefu wa kujenga mfumo wa chama.
Mafanikio ya ziara yetu, kwanza leo ni siku ya pili ya mwendelezo wa ziara yetu, ambapo jana tarehe 4 Disemba mwaka 2024 waliwasili, tukawapokea, tukafanya mafunzo kwa makada wetu 50 wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye tukawatembeza katika maeneo ya kihistoria ya Mji Mkongwe, Mnarani. Wamefurahia na wamejifunza mengi kutoka kwetu, lakini na sisi pia kwa upande wa wanachama wetu na wao wamenufaika na mafunzo ambayo wamepatiwa na ndugu zetu wa CPC kutoka China. Na kwa leo hapa tupo mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, katika tawi la CCM Pete. Tumekuja pia kuwapa fursa kama waliopata jana wenzetu wa mjini. Kwa hiyo leo tulipata kutoa mafunzo kwa makada wetu 50 wa ngazi ya tawi. Wamefurahia sana na wenzetu pia wamefurahia, na wao wamepata kuona experience jinsi tunavyopokea wanachama, jinsi tunavyotoa mafunzo kwa wanachama wetu na jinsi wanavyojitolea kwenye jamii zao. Hiyo ndo kikubwa alichokuwa wanahamu kujifunza kutoka kwetu Chama cha Mapinduzi, na wamejionea kwamba kuna baadhi ya vitu vina mfanano, vinafanana na chama chao cha CPC. Kwa hiyo na makada wetu leo hii ni itakuwa kama chachu, na huu sio mwanzo, kumbuka ni mwendelezo. Kwa hiyo mafunzo waliyopata leo ni pamoja na uzoefu wa kujenga chama chao, party building, na kuangalia pia structure au mfumo wa chama. Kwa hiyo katika mfumo wa kulinganisha, comparison, wanaangalia structure ya Chama cha Mapinduzi ikoje na structure ya CPC ikoje. Kwa wamegundua hakuna tofauti kubwa. Na kwa upande mwingine wamepata mafunzo ya kuinua uchumi wao, hususan wale ambao wananchi wanaoishi vijijini. Kwa hiyo kikubwa tunawapa moyo wanachama wetu kwamba hii ni fursa endelevu, tutawafikia wote, wasiwe na wasiwasi. CPC na Chama cha Mapinduzi kama tunavyoelewa kwamba ni vyama rafiki kwa muda mrefu. Kwa hiyo urafiki huu utaendelea kuwanufaisha kiuchumi, kijamii, kisiasa, kiutamaduni, kama tunavyoendana pia na sera za viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, na kwa upande wa Tanzania Visiwani Daktari Hussein Ali Mwinyi, na pia mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Na kikubwa wao wanajaribu kutuonesha kwamba chama chao kipo kwenye mapambano dhidi ya umaskini. Wamejaribu kutupa moyo na kutuonesha kwamba hata wao miaka 40 iliyopita walikuwa kwenye dimbwi la umaskini wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa sasa wako katika hatua kubwa ya maendeleo, na ukitizama vijiji vyao na miji yao hakuna tofauti kwenye mavazi, makazi, mahitaji ya kujikidhi, elimu, afya. Kwa hiyo na sisi tumejaribu kuwaonesha kwamba viongozi wetu wanafanya hayo hayo mapambano, isipokuwa tu wao wametuzidi zaidi, hususan kwenye teknolojia ya kilimo na namna wanavyotoa elimu kwa makada wao. Wao wamejilenga zaidi, makada wao wanashuka kwenye jamii hususan vijijini ili kupambana na huo umaskini. Kwa hiyo wale ambao wamefanikiwa wanakuwa ni role model au mifano mizuri ya kuwakwamua wale wa vijijini. Kwa na sisi tumeyapokea, tutafanyia kazi ili kufikia kama huko wenzetu walikofikia.
Wanachama waliopatiwa mafunzo hayo wamesema utendaji kazi na uzalendo katika kuimarisha jamii ni jambo la muhimu katika kuimarisha uhai wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake.
Kwa jina naitwa Sheikh Kapilili Mlepa, katibu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Chwaka. Leo asubuhi tumepata wageni ambao wamekuja kutufunza au kutuelimisha jinsi gani wanavyoishi wenzetu walivyofikia teknolojia. Kwanza wametufundisha mambo mengi, wametufundisha masuala ya uimarishaji wa chama chao, wametufundisha masuala ya uendelezaji wa serikali yao, jinsi gani hatua walipofikia ya kiteknolojia kwa ajili ya kupiga umaskini China. Tulikuwa tunatamani sana na sisi Tanzania, Zanzibar tupige hatua kama walivyokuwa wao.
Kwa jina naitwa Mwanadi Haji Ali, ni katibu wa UWT tawi la Pete. Nimeona faraja na nimependa sana na nimeona uzuri sana, nimefarijika uzuri sana kutoka na mafunzo haya yamenipendekeza mimi nihamasishe yani vijana wenzangu na wanawake wenzangu, vipi wanavyofanya wenzangu, wanavyofanya wenzetu, na sisi tuimarishe vipi katika matawi yetu na wananchi wetu katika jamii, tuendeleze vipi. Kama tumekosea kwa huku, tuboreshe kwa upande wanavyofanya wenzetu, wanavyoendeleza maendeleo yao kwa ufupi.
Mara baada ya ziara hiyo wametembelea msitu wa Jozani kuangalia vivutio vya kitalii, lengo kukuza fursa za utalii Zanzibar. Zena Saidi, ASAM Online TV.